Karibu Tuzo Online.
Kubwa sana katika barani Afrika hapa, na wengi wanalijua, wanalielewa. Kwa hiyo waache tu uoga wao, sisi tutachoma uwanja, sisi tutachoma nini, hizo pressure kaka.
Wana gari lao la thamani hapa. Msemaji wa Azam FC alisema msije mkaleta moto, maana gari lake lile linatumia mafuta ya ndege. Sasa mkileta ule moto mnaweza mkahatarisha hapa.
Kaka wewe nafikiri unafuatilia sana, hata ukigugu hapo katika magari ya samani kaka, utasema lile nalo gari la samani. Kuna magari huko dereva hamna, gari linaenda lenyewe, watu wanatumia remote tu, mtu uko nyumbani kwako sema gari la samani. Samani gani kaka?
Mamilioni mengi lile.
Hamna, la kawaida sana lile.
Mimi sina mabasi ya kawaida yale.
La kawaida mno katika mabasi niliona mimi pale hamna basi la kawaida lile. Wewe basi linakuja kukaa Chamazi bwana wewe.
Lingekaa wapi mzee?
Wewe mwenyewe unajua sehemu za kukaa mabasi bwana wewe, basi linakaa Chamazi kaka.
Sawa bana. Kwa hiyo kusema hapa hamjawahi kuwafunga Azam huu uwanja na wana rekodi nzuri. Nini kinakupa nguvu kwamba leo lazima mtachukua pointi 3 hapa?
Au mwenyewe lazima ukae uelewe timu ambayo tulikuwa inakuja kuja kuchamazi tofauti na timu hii hapa ambayo tayari ishaingia robo finali karibu nne za miaka minne, karibu nne zishaingia ingia yani. Kwa hiyo ni timu moja kubwa sana ambayo tayari ishabadilika. Tuna kocha yule pale mwenyewe unamjua Franco Fabio Martinez. Ni kocha mmoja ambaye ana akili za ajabu. Yaani ule kocha yule, basi tuna mazingira kwa vile kashakuwa tatu.
Anamshinda Profesa Nabi. Profesa yule, profesa. Mechi 24 hajafungwa. Watu wanalia tu.
Sasa sio kwa staili ile kama kipa analingiza mwenyewe nyavuni, sasa utafungwa kwa staili gani?
Ile ilimshinda ile.
Mshinde wapi kaka?
Ilimshinda. Uliniambia kwamba ile mechi uliangalia nusu upasue TV.
Hamna kitu. Nishavunja TV noma huko. Kwa vile ndio hivyo tu, mtu wenyewe tunaelewana na nini basi. Yote kote tunachoambia na Simba sio na wasiwasi na yote. Mzee wa pasi milioni niko Chamazi hapa, tumekuja kuangalia uwanja huu. Sema na unaona manyasi manyasi mengi na ufia usiku usiku asija katokea nyoka kaja akatugonga, ndo hapo itabidi nikae sehemu yenye mwanga mkali.
Uwanja wa kizungu.
Si unaona nyasi nyasi kibao hapo mlangoni kwenyewe.
Kesho wanacheza fainali. Orlando kafa, RS Berkane kafa. Ujue kwamba Simba alikuwa kwenye makundi makubwa na ubora wa Simba ndio maana ninakwambia hata upande wa pili ukiangalia mwalimu wao wa makipa katoka Simba, mwalimu wao mchua misuli kwa wachezaji katoka Simba, CEO katoka Simba, Mzungu Poli katoka Simba. Huo ndio ukubwa wa timu, huo ndio ukubwa wa Simba, ndio tunawaonyesha kwamba Simba ni kubwa nchi.
Lakini leo kuna Mzizima Dabi, semaji la Azam FC limekuwa na kauli mbiu yake likiwa lina nadi maneno kwa kusema wa kawaida sana, kwamba pengine inawezekana leo hii anaenda kukutana na nyinyi mkiwa wa kawaida mno kweli.
Azam hajawahi kutufunga ligi, tuwe wepesi tu, hajawahi kutufunga hata mechi moja. Kwa hiyo leo wasubiri hapa hapa nyumbani kwake.
Pumzi ya moto tunaenda kuishuhudia leo.
Baba, kama kawaida sisi hatuogopi dudu wala mende wala mkubwa atishiwi nyau wala simba anyatiwi. Leo mtayaona mapasi 800, mtaona pasi milioni, mtaona pasi 8,000. Leo mtaziona gonga milioni 3.
Na safari ya Mwanza inaanza lini Mwaki?
Leo safari ya Mwanza kesho, kesho tu, kesho Ijumaa tu asubuhi sana mapema.
Uhakika? Uhakika?
Ijumaa tu tunakwenda kukutana na Geita Gold pale. Hatuna shida na hatutoki kule. Tunamsubiri mtu tarehe 28 huko.